Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, tumekutana kwenye bonge la sherehe, sherehe ambayo haijawahi kutokea, na tunakuja kuongea na mama aliyeandaa sherehe kama na hii unavyoiona. Bibi mkubwa, shikamoo. Shikamoo.
Marhaba, ujambo.
Tunaona unapendeza sana kwenye sherehe. Tuambie mama,
Kama kawaida yangu nimeolewa na mwanaume ambaye amejielewa.
leo tutamfahamu baba yuko wapi kwanza?
Baba sasa hivi hayupo, ameenda kwenye utafutaji wa maisha.
Tuambie mama, sherehe tunaona na waka sana na damu ile mbaya. Imetumika bei gani?
Kwenye sherehe yangu nimeandaa shilingi milioni 3. Kwa mabibi na mabwana nimewashukuru kwa sababu wamenisapoti sana. Na kwa hiyo watu walishaanza kupata msosi. Nimeshukuru kwa hilo.
Tuambie, tunaona wote wanapendeza sana. Hivi hao watu ambao wamefika ndio wote ambao umealika au kuna wengine ambao hawakubahatika kufika?
Kuna baadhi ambao wamechelewa, ni wengi tu, lakini wengine wamefika na nimeshukuru Mungu sana kwa hilo.
Neno moja kwa watu ambao walifika kwenye sherehe yako.
Kwenye sherehe yangu, yani nimesema watu wazidi kunisapoti kwa sababu ningali nitafanya vingi kuzidi ambavyo nimefanya kwa leo.
Mama nani pale?
Mimi naitwa kwa Mama Frenki.
Bana, asante. Na tulikuwa tunaongea na Mama Frenki, anasherehekea baada ya mtoto wake kuhitimu na tulisikia maneno mengi sana. Na kuja kuongea na wengine ambao wamedamsha hapa. Mdogo mtu huyu hapa, naongea naye niweze kujua mengi zaidi. Mambo vipi?
Safi.
Kwa majina?
Luiba Indolo Alex.
Tuambie ni furaha aina gani ambayo uko nayo kwa siku ya leo?
Furaha isiyokuwa ya kifani.
Neno moja wakako.
Nampenda sana.
Tuambie, naona unatarajia nini? Unatarajia nini kwenye elimu yako? Na utafika mwishoni usherehe kama na hii hapa au ushaacha kama wengine wanavyoacha?
Hamna.
Unasoma darasa la ngapi?
La pili la kikubwa.
Darasa la pili sekondari, darasa la 8 yani kifupi. Tuambie mpaka sasa wewe kama wewe umejifunza nini kupitia hii sherehe ya kakako? Umejifunza nini?
Niwe na akili shuleni.
Na wewe na bidii kama kaka yako. Bana, asante. Nakwenda kwa shemeji mtu anapendeza na waka. Acha tusogee hapa shemeji, mambo? Kwa majina?
Poa. Mrs. P.
Neno moja kwa shemeji yako kwa sherehe hii hapa leo.
Namshukuru Mungu kwa kuwa amefikia malengo, ila nazidi kumwombea kwa Mungu azidi kumbless, azidi kufika zaidi ya hapa.
Bana, umependeza sana. Gharama bei gani jumla?
Gharama 200,000.
200,000. Tunaanza juu. Bei gani kitambaa?
Kitambaa hicho kitachukua 20,000.
Gauni
Gauni hapa 100,000.
100,000. Kiatu?
Kiatu 30,000.
Begi?
Begi 20,000.
Jumla inakuja ngapi? Kwa haraka haraka jumla ni bei gani?
Nimekwambia imekuja jumla 2.
Bana, asante. Kwa majina pale?
Mrs. P.
Mrs. D. Poa. Bana, nakwenda kuongea na kaka mtu mwamba fulani amechili, ametulia, amewaka ile mbaya, kaka mkubwa. Napiga naye story uweze kufahamu mengi zaidi ambayo yalipitika hapa kwenye sherehe. Bana, niite Jeff Ojiri kwa sababu kwenye sherehe hapa ya kuhitimu kwa kijana tutakuja kufahamu mbele ya safari, tutamuona mwenyewe. Mambo vipi?
Fresh.
Kaka umekaa sana.
Sio kali mwanangu.
Ile kinyonge sana.
Kawaida mwanangu.
Vipi, tuambie, mbona kwenye sherehe tumeona sherehe ni wake imedamsha kitu, tumekosa kale ka mvinyo nini?
Oh, niseme kwamba ni mazingira ambapo tumekuja kuwekwa baada ya kukosa sehemu kule Youth Center, ilibidi tuje hapa, tujielekeze hapa kwa eneo la kanisa. Hivyo basi imetufanya sisi tusipate kidogo ya mvinyo, maana sherehe bila mvinyo mwanangu, tusiongopeane, haiendi, hainogi, hainogi.
Haiendi yani. Yaani hapa tungekuwa na mvinyo pangechimbika hapa.
Yani hapa siku ya leo sijui tungehadisiaje mpaka saa hizi.
Basi neno moja kwa ndugu yako.
Oh, blaza huyu ni blaza ndugu yangu ya, anatoka baba yake anafuata baba yangu mimi mzazi.
Oh brother, yeah.
Kwa hiyo huyu hapa ni blaza, japokuwa kidogo nimemzidi umri au siku zile za kuzaliwa, ila huyu ni kaka.
Yeah.
Niseme kwamba masuala ya shule haya ni masuala ambapo bila Mungu huwezi ukafanikisha. Niseme tu Mungu atangulize mguu wake, alafu wakwake blaza ufuate nyuma. Ina maana Mungu atume malaika wake wakae mbele yake, wakae kifuani kwake, yeye afuate nyuma, ili kwa malengo yake yeye anayoyataka ayafanikishe.
Bana, asante kwa muda wako.
Asante kaka.
Kwa majina pale?
Mimi naitwa Mpenda almaarufu Oscar Bando MC.
Bando MC, lakini leo hujawa MC kwa sherehe ya mdogo wako.
Oh, Imetokea hivyo, imetokea. Na alafu sasa hivi nimemwachia anko, ila mambo ya UMC nimesitisha, ila sema tu ni jina ambapo ni kazi nilifanya na nilibaki na jina.
Au umemwachia anko? Tuambie hapo hapo, anko kama anko asikia leo unaweza kumpatia pasi ngapi?
Oh, anko MC wetu, MC wetu yuko vizuri, yupo vizuri japokuwa palipo vizuri lazima vibaya viwepo. Hivyo niseme kwamba anko yuko vizuri, sema tu amelala kidogo, hakuwa na ile amsha amsha. Ila ingekuwa na ile amsha amsha ingekuwepo, na nafikiri hata mabinti wengi humu wangekuwa wananyibwaga ndani, japokuwa ni wake kuolewa. Hapa tuko kwenye sherehe lakini ila unajua ubora wa MC unamsisimua mtu na unamtoa mtu chini pale sehemu alipo. Ila alikuwa na kabaridi baridi, sijui ndo kanisa, sijui.
Haya bana, asante kwa muda wako.
Okay bana, asante sana. Niseme tu na wewe Mungu akuweke kwa kazi yako.
Oh, asante. Bana, naenda zangu huku mtaa wa pili. Badala umependeza, unataka kuchomoka. Dada mambo. Dada bali.
Nzuri.
Umependeza.
Asante.
Gharama bei gani? Naona unakuwa unaondoka.
Naanza kuwahi.
Hata kidogo tu, dakika moja tu kidogo, samahani.
Hata dakika moja.
Geuka basi. Geuka kidogo tu.
Eh?
Tuambie umependeza, gharama bei gani?
Eh?
Gharama bei gani umetumia kwa kupendeza hivi?
Ya kupendeza kama shilingi 100,000.
100,000 hivi.
Eh.
Tunaanza juu bei gani?
Juu 40,000.
Chini 50, kiatu nacho.
Chini 50,000. Kiatu 20,000.
Jumla. Asante bana. Dada habari. Dada bana, acha nishie zangu hapa dada, ibada anatumia sija akapariwa na chakula. Niite J4G, kijana mahiri Tanzania. Tukutane muda mwingine. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.